Machi. Nikwambie, la mgambo limelia, nielekee wapi? Shosti, la mgambo lime.
Kwa nini mwaka huu ama tuseme mwaka jana mwishoni ama tuseme mwaka 2016 kwa ujumla ndio umekuwa wakati wako sahihi wewe kuingia kwenye muziki?
Kwa sababu nilikuwa najishughulisha na masomo, nilikuwa shule, kwa nilihisi kabisa nikichanganya vitu viwili ya kuna kimoja lazima ukipe nguvu ya ziada. Kwa hiyo nilihisi elimu kwanza niipe nguvu ya ziada, then hiki kitafuatia. Kwa hiyo nikahisi 2015 ndio kwa wakati sahihi wa mimi kuanza kufight juu ya muziki.
Okay. Ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasoma journalism.
Kwa hiyo umehitimu sasa hivi.
Nimehitimu, so yeah.
Unatarajia kubei zaidi kwenye muziki ama kwenye hicho ambacho umekisomea?
Ukatazwi kuwa na elimu, eh? Yeah, nataka kusema katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo sio vibaya, nimetoa ujinga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo ndani yangu na ni mziki. Kwa hiyo kwa sasa na base kwenye mziki kwa sababu naamini ninachokifanya ni kikubwa na ni vizuri Watanzania wengine wakakijua na kukifahamu zaidi.
Haya, tuzungumzie wimbo wako huu ambao ndio wewe unauita wa kwanza kabisa official, unaitwa Give Me That Money. Hebu tuambie kwanza kwa nini uliita hivyo?
Ngoja niseme kwanza, ilikuja baada ya kusikiliza beat studio. Kwa hiyo baada ya kusikiliza maadhi ikaja nifanyaje? Ikaja tu idea kwamba pesa, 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 pesa imefanyaje? Okay. Kuna mwanaume alinilagai. Kwa nini? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nizungumzie maana ya wimbo. Ilikuwa ni fumbo juu ya wanaume ambao wanalagai wasichana pindi wanapowafuata na vitu kama hivyo. Unamkuta tu mwanaume anakuambia bwana, mimi nina pesa, nina hiki, nina hiki. Mwisho wa siku nyuma panzia unakuja kugundua si chochote. Yeah. Kwa hiyo nikawa nimekomaa sasa, uliniahidi hiki na hiki, give me that money. Hebu acha utoto.
Okay.
Yeah.
Tafsiri yake inakuwa kwamba ni msichana ambaye unapenda pesa au vipi? Na kuna mtu yoyote ambaye ameitafsiri hivyo na akakuona labda wewe labda ndio uko hivyo?
Ni kweli. Hilo swali nakutana nao kwa watu mbalimbali. Wanahisi kwamba ninamshawishi mwanamke akomalie pesa kwa mpenzi wake au vipi. Ila hapana. Ilikuwa tu ni kumfumbua macho ama kumshtua yule mtu ambaye yuko kwenye mahusiano. Yeah, kwamba mapenzi si pesa, right? Mwanamke kama umemfuata ukamapproach vile ambavyo wewe unahisi, then kama kweli amekupenda kutoka moyoni, hata kama ni muuza mkaa, ni mfagia barabara, hata usita kusema nakupenda pia. Kwa hiyo ilikuwa ni that's why nikasema ni fumbo na ni elimu pia.
Ni studio ambao ama producer aliyefanya ni nani?
Yeah, ni Slim Young, studio ni Music Empire.
Video pia naona ni video nzuri sana. Ile concept ya wewe kuwa umevaa kianafunzi na ile basi la watoto wa chekechea wa shuleni, nani alikuja na idea ile? Ni director mwenyewe au?
Yeah, ilikuwa ni idea ya director. Yeah, at least tukifanya kitu simple and clear kingekuwa sawa.
Na wale wadada wawili wanao dance wale ni dancers ama ni watu tu waokota sehemu mkafundishana steps mbili tatu?
No, ni dancers, though sio dancers wangu.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje hasa kufanya video kama ile kwako? Ndio actually ilikuwa ni video kubwa kwako ya kwanza.
Yeah, kwanza niseme kwamba imenipa challenge kidogo kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Sijawahi kushoot. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu kwangu, though nime experience vitu vingi, sana sana swala la muda, kuzingatia muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Sawa, changamoto ambazo unakutana nazo kwa msanii ambaye jina bado sio kubwa kwako wewe, alafu ukizingatia ni msichana, ni zipi?
Kuna ambazo zimezoeleka, lakini kikubwa ni pesa. Ya financial support mtu unakosa, cha kwanza, cha pili, ya unakutana na changamoto mtu anashindwa kuelewa unachokifanya. Namaanisha upo kwenye system, lakini kuna watu ambao unajua kabisa huyu na yuko kwenye system nahitaji msaada wake, lakini inakuwa ngumu kwa mtu kuelewa mara moja au kwa haraka unafanya nini.
mpaka umconvince na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo nakutana nayo. Then ni nyingine ni ya kawaida kwamba nakutana na vitu vya mapenzi na vitu kama hivyo.
Kutongozwa kwingi.
Yeah, hiyo ipo.
So far feedback unaionaje? Kwa sababu mimi actually ni uko hapa ni kwa sababu nimependa unachokifanya, kwamba kazi ni nzuri, unaonesha kabisa kwamba ni mwimbaji au sio, hubahatishi. Kwa wengine vipi feedback ikoje?
Yeah, naweza kusema ni hiyo hiyo zinafanana kwamba feedback ni nzuri, watu wengi wameelewa ninachokifanya au wanaelewa ninachokifanya na naona support yao yeah, sehemu tofauti tofauti. Yeah, sasa kwa mfano mzuri kwamba leo niko Bongo5 sio kitu kidogo. Yeah, ni kitu kikubwa. Umeweza kuelewa ninachokifanya na the way ambavyo niko serious na hiki kitu, kwa hiyo mtu ndo unazidi kumshawishi kuendelea kukupa support na vitu kama hivyo.
Una neno gani la mwisho kuambia mashabiki watakupata wapi, labda kwenye Instagram na mitandao mingine na vitu kama hivyo?
Yeah, kwanza kabisa nataka kusema kwamba support yao ndo kitu kikubwa eh. Stellina ana uwezo mkubwa sana, lakini bila support yao sio mtu yoyote. Kwa hiyo tuoneshane tu hizo support na wazidi kupokea vitu vizuri kutoka kwangu. Pia tunaweza kupokea mawazo, maoni kutoka kwako. Sasa tukikutana katika social medias na hii Instagram natumia official Stellina Mwenda, then Facebook natumia Stellina Mwenda. So itakuwa vizuri zaidi tukikutana huko tukapeana mawazo hata kikazi. La muhimu zaidi nataka kusema ni kazi.